Parliament we have been elected to engage on matters to do with legislative proposals.
Mtazamaji, tarehe 3 mwezi wa Juni kila mwaka huwa ni siku ya kuyakumbuka maafa ya kidini ambayo yaliyotokea nchini Uganda kule. Ni siku ambayo vilevile imekumbukwa tangu mwaka 1975 kuwahusu waumini 22 wa Kikatoliki na 23 wa kanisa la Kianglikana ambao waliuawa kinyama kati ya tarehe 31 mwezi Januari mwaka 1885 na tarehe 27 Januari mwaka 1887. Kabla ya siku hii ambayo itakayoadhimishwa hapo kesho, ni Jumamosi, waumini hufanya matembezi ya hata zaidi ya majuma mawili wakielekea katika kanisa la Namugongo lililoko jijini Kampala nchini Uganda kule. Mwanahabari Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Namugongo Martyrs Shrines inaendelea kuwavutia mamilioni ya mahujaji kutoka ulimwenguni kote kwa kumbuka na kuwasherekea wafia dini 45 waliouawa kinyama kutokana na amri ya Kabaka Mwanga wa Pili. 45 hao walijumuisha Wakatoliki 22 na Waanglikana 23.
Martyrs National Shrine. This is where our first Christians were killed. They were burnt alive. They were burnt to ashes on the 3rd of June, 1886, 136 years. Some were cut, some were speared, but the majority were burnt alive.
Kuanzia wiki jana, maelfu ya mahujaji wa Uganda na wa mataifa mengine wamekuwa wakishiriki matembezi. Matembezi haya hufanywa katika maeneo waliotembea wafia dini kabla ya kuuawa. Kunao waliosafiri kutoka miji kama Jinja, mashariki mwa Uganda na hata magharibi mwa taifa na kusanyika katika kanisa la Namugongo Basilica. Miongoni mwa wale waliouawa kwa kuteketezwa ni Mtakatifu Charles Lwanga.
In the palace, there were two groups, the Catholics from France, the Protestants from England, competing for the converts. But after a short time, when they have just converted these people, the king died. Mutesa died. When Mutesa died, his real son Mwanga succeeded him. Now it was Kabaka Mwanga who killed these people. Why? On Sunday they were not working. They were going for prayers. The Kabaka thought they are minimizing him and they are becoming disobedient. And disobeying a king was a capital offense. It was enough to make you die. A king was almost God here. A king had all the powers, executive, legislative, judicial, even beyond that. Now telling him that you are not going to work, where are you getting the instructions? It was only the Kabaka to give instructions. That was disobedience, which was punishable by death. The way they were praying, let your kingdom come. When they are saying, our Lord is by the younger king thought, now which kingdom is that?
Tamaduni ya kuwakumbuka wafia dini hawa huwa muhimu sana kwa taifa la Uganda.
3rd of June is a public holiday in Uganda. People come from Nigeria, Zambia, Malawi, Sudan, DRC, Burundi. People walk on foot from Nairobi, Kisumu, Eldoret, Kakamega, Bungoma, all those places of Embu, Kitui, people walk. Not because they don't have money, but to make a pilgrimage. For them, they say, if these people were banned, why can't we walk? When you come here, it is good you came today. If you come on Master's Day, you just see a forest of people here. You cannot walk.